Mtawala Farao kitumikishwa na Wamisri kwa kazi ngumu, kaza chokaa na matofali kwa ukali na kila namna kaza mashambani. Mapigo kadhaa kwa Farao ni ishara tosha, vilio vya Israeli kwa Mungu vilishafika. Musa mwenye kibali na mission kwenda kwa Israeli na mlima Sinai. Hey, na Yasibu Misri tena kwa fimbo ya Musa na kalisha majeshi ya Farao yakinifuata nitapoteza kwa vilindi vya maji na kafunika, hakuna atakayepona, atadai na watakufa. Mwambie Farao mimi nimeokoka, sitorudi Misri, mimi naenda Kanaani. Mwambie wajakazi wake ndo basi tena utumwa sitarudi, na sitakumbuka sinia wali. Huku nilipo naishi vizuri, hakuna njaa no mateso, yani niko fresh na nilipo mimi nawakaribisha nanyi, nipo zangu nchi ya maziwa na asali. Ndiyo maana nakataa hey, tena isijirudie kwangu mimi. Nakataa na wekataa kweli, nakataa na wekataa. Hey, glory to God. One more time. Namna hii, kataa utumwa. Tumekuwa huru kweli kweli. Tulikuwa watendakazi wa shetani, sasa ni watendakazi wa Mungu.
Tunaomba rehema zako Mfalme, tunaomba rehema zako Mungu wa miungu. Baba, hata mtumishi wako atakaposimama, hata atakaposimama Bwana, tayari umekwisha kusema naye kile ambacho anatakiwa kusema nasi katika kipindi hiki cha kizazi cha Nuhu. Bwana Baba, uwavute walio wako, kwa sababu hakuna mtu atakayekuja kwako usipomvuta wewe. Baba, hata wale walioingia kwenye safina ni wewe uliwavuta. Miminie mafuta mtumishi wako Bwana. Hata sasa umekwisha kummiminia mafuta Bwana, yanayovunja nira ndani ya mioyo ya watu. Mioyo ya watu Bwana isikiapo neno lako ikatetemeke na kuogopa na kulipokea.
Haleluya, haleluya, haleluya! Wanaopenda Yesu, haleluya! Yote duniani ambaye hamuhitaji Yesu, wote tunamhitaji Yesu, na kwa sababu tunamhitaji Yesu, na hii sauti unaisikia mpaka nyumbani kwako, ningetamani uwe na utulivu ili uweze kusikia kile ambacho Mungu amekusudia kukiachilia kwako. Yamkini jambo ambalo unapita, yamkini changamoto ambayo unapita, haujui sababu ni nini, lakini Mungu yuko tayari jioni ya leo kukufunulia changamoto, kukufunulia jibu la kila jambo ambalo unapitia, na akakufungua na ukawa huru. Amen.
Amen.
Tutaenda kusoma.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 21.
Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 21 unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Aaminiye yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa Mungu, jina la mwana wa pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Haleluya. Yohana Mtakatifu sura ya 3 kuanzia mstari wa 16 tumesoma mpaka mstari wa 21. Najua kuna wakati ambapo unafikiri na inawezekana unadhani kama Mungu hakupendi. Ukitazama yale ambayo unapitia unadhani kama Mungu hakupendi. Ukijiona unapita kwenye gumu, kuna watu wanaona kama Mungu hawapendi. Lakini tunaposoma maandiko, Biblia inasema, anasema kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu. Na alipoupenda ulimwengu hakuishia kuupenda kwa maneno tu. Kama ambavyo wakati mwingine wanadamu wanaweza wakakwambia wanakupenda kwa maneno tu, lakini wakakutendea mabaya. Sivyo alivyo Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Alipopenda ulimwengu hakuishia kwenye neno tu kwamba ameupenda ulimwengu. Halafu neno linasema akamtoa mwanae wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, na kila amwaminie, maandiko yanasema asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya! Upendo wa Mungu si upendo wa maneno. Upendo wa Mungu si upendo wa kuzungumza tu. Alipoupenda ulimwengu, kumbuka tangu mwanzo ni nini ambacho kilitokea. Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka katika bustani ya Edeni, akampa maagizo, halafu mwanadamu akakosea, akakiuka maagizo ya Mungu. Kutokea pale akaachana na Mungu, na Mungu akamtelekeza, akamwacha. Biblia inasema kuanzia pale mauti ikaanza, magonjwa yakaanza, mabaya yote unayoona duniani leo yalianzia pale mwanadamu alipokosea, akamtenda Mungu dhambi. Alafu Mungu akamtupa, akamwambia utaishi kwenye nchi ukailime, kwa jasho lako mwanaume utakula, mwanamke kwa uchungu utazaa. Magonjwa yakaachiliwa, tabu zikaachiliwa, chuki zikaachiliwa ndani ya mioyo ya watu, hila zikaonekana ndani ya mioyo ya watu. Lakini Mungu wakati hayo yanaendelea, kumbe alikuwa na mpango mzuri. Reboshaka alikuwa na mpango mzuri.
Amen.
Akakaa akatazama dunia inavyotaabika, akasema hapana, nitaiangamiza kwa maji. Kizazi cha Nuhu chote kikaangamia kwa maji. Wakati huo ukapita, akaona haitoshi, Sodoma na Gomora nao wakamtenda Mungu dhambi vile vile. Maandiko yanasema Mungu akaghadhibika. Alipoghadhibika Mungu akaachilia mvua ya moto ikashuka Sodoma na Gomora, ikaiteketeza yote. Baada ya hapo Mungu akasema, nimegairi, sita Wakati huo akaanza kuona mpango ambao ni mzuri kwa mwanadamu. Mawazo yake yakageuka, ufahamu wake ukageuka, akaanza kumtafakari mwanadamu kwa namna nyingine. Moyoni mwake akaanza kuwa na huruma, akaanza kumhurumia. Maandiko yanasema Mungu akaitisha kikao mbinguni, akaketi na wote, alafu akauliza akasema, ni mtume nani? Ni nani atakaye kwenda duniani? Maana hawa watu ili wapatanishwe na mimi, kuna mtu anahitajika, kuna damu inahitajika kumwagika, kuna mauti inahitajika kupatikana. Ni nani aliye tayari atakayeshuka duniani? Biblia inasema mbingu zote zikawa kimya, viumbe vyote vikawa kimya, mpaka duniani kukawa kimya. Alafu sauti ya mtu mmoja ikasikika, bashaitaya basiando sa. Sauti ya Yesu ikasikika, akasema, Baba, nitume mimi, niko tayari, nitakwenda kuwaokoa, niko tayari kufa kwa ajili yao, niko tayari kutoa uhai wangu masakataya kwa ajili yao. Shinda masheila hana isoya maitaiboketeisaya. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu si mbaya. Anasema, ninajua mawazo ninayowawazia mimi, asema Bwana, si mawazo mabaya, ni mawazo mazuri, ni mawazo ya mema, ni mawazo ya tumaini jema. Anasema, ninajua mawazo ninayowawazia mimi. Inawezekana unajua Mungu anakuwazia mabaya katika yote unayopitia. Unapoliona jua likiwa linaangaza sai, wakati wa kiangazi, yamkini unaona kana kwamba Mungu hakupendi, lakini anasema najua mawazo ninayokuwazia si mawazo mabaya, ninao mpango mzuri kwa ajili yako, ninao mpango mwema kwa ajili yako. Ninajua maseketa ya manosi. Biblia inasema Mungu akamtoa Yesu Kristo akashuka duniani kama roho, akaumbika katika tumbo la Bikira Mariamu, kwa sababu ilihitajika damu. Hakuna namna ambayo angeweza kushuka kama roho alafu akaweza kumwokoa mwanadamu. Akaingia katika tumbo la mwanamke, alishuka kama mwana kondoo. Sema mwana kondoo.
Mwana kondoo.
Alishuka kama mwana kondoo. Mwana kondoo ni mpole. Mwana kondoo hata akionewa ananyamaza kimya. Mwana kondoo hazungumzi chochote, yeye ni mpole. Akashuka kama kondoo. Akashuka kama kondoo, akakubali kubebeshwa msalaba, akakubali kupigwa kwa ajili yako, akakubali kuvuliwa nguo, akakubali kubaki uchi, akaikubali aibu kwa sababu ya mwanadamu. Reso makataya manesiana makoti makataya, akakubali aibu ili aweze kumwokoa mwanadamu. Maandiko yanasema alipokufa akazikwa, akakaa siku tatu kaburini, na siku ya tatu maandiko yanasema akafufuka. Wacha nikwambie, alikuja kama mwana kondoo, lakini alifufuka kama mwana simba. Shilaitobaitaisana leiyatoibihanisoi. Alikuja kama mwana kondoo, akakubali kunyamaza, akakubali kubeba msalaba, akayakubali mateso yote. Lakini alipozikwa, Biblia inasema aliposhuka akaingia mpaka pande za chini, mahali ambako shetani aliko. Resimakataya mataimoteisa. Alipofufuka akawaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka Nimetoka kaburini nikiwa ni mwana simba ambaye yuko tayari kwa ajili ya wokovu, yuko tayari kwa ajili makaseketaya.
Hey, hey. Yeah. Hey, hey. Amen.
Wacha nikwambie kitu usichokijua. Hakuna ukweli mwingine zaidi ya huu, ya kwamba Yesu Kristo peke yake ndiye ambaye anaweza kukusamehe dhambi. Yesu Kristo peke yake, yeye ndiye ambaye anaweza kutatua tatizo la dhambi. Wacha niwaambie, Mungu akawa ananiambia akasema, wanadamu kwa leo wanatafuta suluhisho la matatizo walio nayo, wanatafuta suluhisho la magonjwa walio nayo, wanatafuta suluhisho la ukame walio nao, wanatafuta suluhisho la mateso walio nayo. Akaniambia wanatafuta suluhisho mahali ambako siko. Ndio maana unaweza ukasema ni mgonjwa, tukakuombea ukapona, lakini kesho unaumwa tena. Masakatai. Mungu akaniambia tatizo la yote unayoyaona, akasema ni dhambi. Akaniambia ni dhambi ndiyo ambayo inaleta hayo matatizo yote, na kwa sababu bado dhambi ingali ndani ya mwanadamu, bado mwanadamu hayuko tayari kuyatoa maisha yake kwa Yesu Kristo, bado mwanadamu hayuko tayari kuachilia moyo wake ili Kristo amsamehe. Hata kama ataombewa, hata kama atakwenda kwa waganga, lakini tatizo litabaki pale pale. Akaniambia ya kwamba ili haya matatizo yote yaweze kuisha, yampasa huyu mtu tatizo lake la dhambi litatuliwe, na anayetatua tatizo la dhambi ni Yesu Kristo Masaitaya.
Amen.
Ni Yesu peke yake ndiye ambaye anaweza kutatua shida ya dhambi. Mchungaji wako hawezi. Hakuna mwanadamu anayeweza kutatua hilo tatizo la dhambi. Ni Yesu peke yake aliyeshuka kutoka mbinguni kama roho, akajivika mwili, alafu akafa msalabani, alafu akazikwa, na alipofufuka akafufuka na uweza, akafufuka na nguvu, na kuanzia hapo akawatangazia watu ya kwamba mmesamehewa dhambi zenu.
Amen. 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 Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Katika kitabu cha Nahumu anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Anasema yeye atayakomesha mateso, yatainuka tena mara ya pili. Lakini anauliza swali, mnawaza nini juu yake? Mnawaza nini juu ya Bwana? Anao uwezo wa kukomesha mateso na yasiinuke tena mara ya pili. Mnawaza nini juu ya Bwana? Mnamwazia kama katili au mnamwazia kama Mungu mwema? Wakati mwingine tunamlaumu Mungu. Kuna mtu anasema ni bora hata Mungu amejificha kwa sababu haya yote tunayopitia, laiti angekuwa anaonekana tungempiga kwa mawe, lakini kumbe Mungu hana shida. Shida unayo wewe.
Yes.
Mungu hana shida. Anauliza swali, unawaza nini juu yangu? Nina uwezo wa kukomesha mateso yasiinuke tena mara ya pili, lakini nawezaje kukomesha mateso? Nawezaje kuikomesha kansa? Nawezaje kukomesha HIV? Nawezaje kukomesha utasa? Nawezaje kukomesha mateso? Ninataka moyo wako, ninataka moyo wako.
Amen.
Utakaponipatia moyo wako, utakapotubu dhambi na kugeuza Juu ya Bwana? Hilo ni swali ambalo anauliza, mpaka anauliza, maana yake ameingia ndani ya mwanadamu, kwenye ufahamu wake, kwenye moyo wake, kwenye nafsi yake, ameingia kila mahali. Halafu akaangalia, akayaona mawazo ambayo huyu mwanadamu anayawaza, akaona kuna mwingine anawaza kwamba Mungu hawezi, ni nani anaweza? Labda niende kwa Kalimanzira, huyo ndiye anaweza. Akamwangalia huyo, akaona ndani yake anamuona Mungu hawezi, amekaa amekata tamaa, amechukua kamba, anasema ninajinyonga, maana maisha yamekuwa magumu. Akaangalia mwingine, akaona analalamika, oh, mimi siwezi kuishi na huyu mwanaume, maana amekuwa ni katili, anapanga kuondoka na hiyo ndoa inavunjika. Mungu anayaona, anajua unachokiwaza, anajua unachokiwaza, hata kile ambacho hujakiwaza anasema ya kwamba anajua, lakini anauliza swali, unawaza nini juu yake? Unamuona ni katili au unamuona ni Mungu mwema ambaye anakuwazia mema na amemtoa mwanae mpaka mauti kwa ajili yako?
Amen.
Unawaza nini mahando Misaya? Unawaza nini juu yake? Unawaza nini juu ya Bwana? Kuna mwingine maisha yako yote ni maisha ya dhambi, yamkini unajiuza, wewe ni kahaba, umejikinai, umejikataa, umeona maisha ni magumu, ukaamua kuingia huko kwamba unaweza ukatatua hilo tatizo, lakini Mungu anauliza, aha, unawaza nini juu yangu? Umeniona mimi siwezi, ukaamua kutafuta pesa kwa kuuza mwili wako ambao mimi mwenyewe Mungu nimeumba huu mwili. Na anasema ya kwamba je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la kwangu mimi Mungu? Yeyote ambaye ataliharibu ile hekalu, anasema na mimi nitamuharibu. Unawaza nini juu ya Bwana? Ni kitu gani amaso piataya ambacho unawaza kumhusu? Unapojiangalia unawaza nini kuhusu Mungu? Unapoona jua likiwa linawaka wakati wa kiangazi, unawaza nini juu ya Bwana? Je, tunamlaumu ya kwamba Mungu ametusahau ndio maana jua limewaka? Au tunazichunguza njia zetu ya kwamba ikiwa njia zetu hazimpendezi Mungu, ikiwa dhambi imeingia duniani, ikiwa dhambi iko kila lango, iko kwa kila mtu, ya kwamba Mungu akichukia akawaambia Israeli ya kwamba kwa sababu mmenitenda mimi Mungu dhambi, akasema nitazifunga mbingu nazo zitakuwa shaba, hamtaona mvua kwa sababu ya dhambi. Tunawaza nini juu ya Bwana? Tanzania tunawaza nini juu ya Bwana? Rimai kotaya, tunawaza nini juu ya Bwana? Tunapouona ukatili ukiwa unaendelea, si kwa watoto wadogo, si kwa wanawake, tunawaza nini tunapoyaona hayo? Tunapoziona ndoa za ushoga zikiwa zinaendelea, tunawaza nini?
Yes.
Na itai sumaitaya. Maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi ya kwamba na Mungu alipotazama maovu yao, alipotazama walipomkataa yeye, maandiko yanasema Mungu akawaacha waziende njia zao ambazo ni njia za uovu. Lakini mbele ya uovu ujue kuna mtego, ujue kuna mauti, ujue kuna ukame, ujue kuna jangwa, ujue kuna magonjwa, ujue kuna fedheha, ujue kuna utasa.
Yes.
Ni kwa sababu ya dhambi. Ndio maana Yesu alikuja kushughulikia dhambi. Is my torch. Alikuja kushughulikia tatizo la dhambi, akijua kabisa ya kwamba kwa sababu tangu mwanzo huyu mwanadamu alitenda dhambi, na alipotenda dhambi ndipo haya mabaya yalipoingia. Nawezaje kuondoa haya mabaya? Ni lazima nishughulikie kwanza moyo wake, moyo wake.
Waza nini juu ya Bwana? Anasema tunawaza nini juu yake? Yeye ni Mungu mwenye neema, yeye ni Mungu mzuri, ni Mungu mzuri. Ndio maana anasema najua ninachowawazia, najua yale ninawawazia, na ujua mpango nilio nao kwa ajili yenu ni mpango mwema, ni mpango mzuri. Lakini Mungu anataka moyo wako jioni ya leo, anataka moyo wako popote pale ulipo, unatembea njiani, umekaa nyumbani kwako, uko dukani kwako, rebasi kamataya, Yesu anataka moyo wako, anataka moyo wako. Rianto Masaya anataka moyo wako, ana shida na moyo wako. Huo ndio ambao ana haja nao. Anajua akishughulikia hilo tatizo la dhambi, neema yake lazima ikujilie, afya lazima ije, hiyo kansa inaondoka, hicho kisukari kinaondoka, hiyo HIV inaondoka, huo utasa unaondoka, taabu zote. Maandiko yanasema taabu na shida ni juu yao watendao mabaya. Kama taabu na shida ni juu yao watendao mabaya, na wewe upo kwenye kundi la wale wanaotenda mabaya, upo kwenye kundi la wale wanamkataa Yesu, upo kwenye kundi la wale wanapinga Injili. Wanaposikia wanasema tulishazoea kusikia. Upo kwenye hilo kundi. Leo sikamataya, neno linasema shida na taabu, dhiki na taabu ni juu yao watendao mabaya. Kama upo kwenye kundi la wale ambao wanatenda mabaya, unategemea Mungu atatenda nini kwako? Utamuona Mungu ni katili, utamuona Mungu hafai, utamtukana Mungu. Nikamsikia mtu mmoja, taifa moja, ameenda kumshtaki Mungu mahakamani. Unapita kwenye tabu, unapita kwenye dhiki, mpaka unajikuta umeenda mahakamani kumshtaki Mungu ili uwe na kesi na yeye. Lakini Mungu hana shida. Wewe mwanadamu ndiye ambaye una shida.
Yes.
Tatizo lipo kwa mwanadamu, tatizo lipo kwa Mungu. Ndio maana alimtoa Yesu akamwambia Musa, mwinue huyo nyoka wa shaba pale juu, na kila atakayeumwa na huo nyoka wa moto hapa chini, atakapomtazama yule nyoka wa shaba hatakufa, atapona. Na ndivyo ambavyo Biblia inasema, kama Musa alivyomwinua yule nyoka wa shaba jangwani, ndivyo ambavyo mwana wa Adamu ameinuliwa pale juu, na kila anayemtazama, kila anayeutazama ule msalaba, kila anayebeba mizigo yake na kumwendea Yesu msalabani na kumwambia Bwana, nimechoka na hii mizigo, naomba unitue. Anasema nilikuwa nakusubiri tu mwanangu, nimeshakutua tayari.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Hizi ni habari njema ambazo Mungu ameamua kuzileta kwako, ya kwamba ana mpango mzuri na wewe. Haijalishi umejikataa, haijalishi wanadamu wamekukataa, wamekuona hufai, wamekutupa, wakati mwingine wamekuambia hata kwenye ukoo wao hawatakutambua, lakini nataka nikwambie huyu Yesu Kristo, huyu Bwana wa mabwana, huyu anayeitwa mfalme wa wafalme, anasema nalikuja kwa ajili ya waliopotea. Wewe uliyekataliwa, yeye anakuambia mimi nakuhitaji. Maseketaramakorimaitaya masea, wewe ambaye umeteseka, manteka tairo kaisaya, yeye anasema mimi nipo kwa ajili yako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ana mpango mzuri kwa ajili yako, lakini anautaka moyo wako.
Amen.
Anataka moyo wako, anautaka huo moyo. Yeye ni rafiki mzuri, ni rafiki mzuri kuliko marafiki wote ambao unawajua. Yeye ni baba mzuri, ni baba mzuri, ni baba mwema anayejali watoto wake wakati wote. Jicho lake liko duniani, anaangalia watoto wake. Lakini akiangalia katika Isaya anasema, lakini maovu yenu yameuficha uso wake ili asiwatazame, ili asisikie hata yale ambayo tunamuomba. Maovu yetu, anasema dhambi zenu zimeuficha uso wake. Yeye si baba mbaya, yeye ni baba mzuri, yeye ni baba mwema. Lakini tatizo ni sisi, mioyo yetu tumeielekeza wapi? Ni kitu gani ambacho tunawaza katika mawazo yetu? Mioyo yetu imejawa na nini? Je, imejaa na uovu? Utakutana na kuambia taabu na dhiki, shida na dhiki ni juu yao watendao mabaya. Uko upande upi? Yesu anakuita. Haleluya! Sauti yake ni ya upole. Anasema ninagonga, ninagonga katika mlango wako. Yule anayefungua anasema ninaingia, ninakaa pamoja na yeye, ninakula pamoja na yeye, ninatembea pamoja na yeye, ninakaa pamoja na yeye.
Amen. Amen.
Hata jioni ya leo huyu Yesu yupo mahali hapa, anagonga mlango, anagonga kwenye moyo wako, anasema ukifungua, ninaingia ndani yako, mimi ninakusamehe maovu yako, ninakusamehe dhambi zako.
Amen. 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 Ndio. Amen.
Si kwamba ninapunguza, hapana, ninakusamehe, ninakufutia dhambi zako zote, kana kwamba hujawahi kutenda chochote.
Amen.
Na kisha baada ya hapo anasema ninakaa pamoja na wewe, nitakula na wewe, nitatembea na wewe. Ra Isaya. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ni baba mzuri, ni Mungu mzuri. Unawaza nini? Unawaza nini juu yake? Unawaza nini? Umejiweka upande gani? Upande wa kusaidika na yeye au upande wa kutupwa na kutelekezwa na yeye? Anasubiri mwambie ndio, anasubiri mwambie niko tayari. Alafu yupo, anaweza kukusamehe, anaweza kuwa rafiki wako mzuri, anaweza kuwa baba mzuri. Unaweza ukawa huna wazazi, ni yatima, unawalalamikia ndugu zako usiku na mchana kwamba laiti wangenikumbuka, wangenisaidia, nisingekuwa hapa nilipo. Nataka nikwambie, baba mzuri anaitwa baba wa yatima, ni Mungu mwenyewe, anaitwa mume wa wajane. Unaweza ukawa ni mjane na wakati wote unalalamikia ndugu kwamba wamekuacha, kwamba wamekutelekeza, lakini yeye anaitwa ni mume wa wajane, anaitwa ni baba wa yatima.
Amen.
Ni baba mzuri. Haleluya! Ni baba mzuri, anakuwazia mema usiku na mchana, jicho lake linakutazama popote pale. Wengine hujitia moyo kwamba wacha tu niendelee na kutenda dhambi tu. Anakuita kwa wito mzuri, anakuita kwa sauti ya upole, anakuambia karibu mwanangu. Ukifungua tu moyo wako, mimi ninaingia, nitakaa na wewe, nitakusaidia kwenye biashara.
Mzuri. Natamani jioni ya leo ukubaliane na mimi na kumwambia wewe ni baba mzuri, na kumwambia wewe ni baba mzuri. Natamani nije kwako, natamani uje kwenye maisha yangu, natamani nione ukinisamehe dhambi zangu zote ambazo nimekukosea. Nimeshatenda dhambi vya kutosha. Haina maana tena ya kuendelea kuwa na vita na Mungu. Hakuna maana ya kuendelea kumtumikia shetani. Hakuna maana ya kuendelea. Tunapata nini huko? Mungu anakuuliza unapata nini? Usiku wengine wamelala, wewe ndo kwanza ndo kumekucha kwenye viungo, kupaa huko juu, kuwawangia watu, kuingia kwa nyumba za watu. Unapata nini? Ulishafaidika na kitu gani huko? Mungu anakuhurumia, ndio maana anakuita ya kwamba mwanangu, njoo kwangu. Huko uliko hakuna faida, huko uliko hautapata chochote. Zaidi sana utaangamia, zaidi sana utakufa, zaidi sana utakuwa na pressure, utakuwa na stress isiyokuwa na mwisho. Mungu anakuambia mwanangu, njoo kwangu, mimi nakupenda. Amen. Naomba tusimame, simama kwa miguu yako. Zaidi ya kuja kukusamehe dhambi, zaidi ya kuja kukuokoa kwenye huo mtego uliotegewa, zaidi ya kuja kukutoa kwenye hiyo dhambi ambayo imekunasa na haujui unatokaje kwenye hiyo dhambi, haujui unatokaje. Wakati mwingine umeshauriwa lakini haiwezekani, umetafuta washauri wengi wamekushauri lakini haiwezekani. Nataka nikwambie Yesu peke yake ndiye dawa, yeye ndiye jibu la hiyo dhambi, ndiye jibu la uovu ambao umetafuta suluhisho imeshindikana. Umejaribu kujizuia lakini haiwezekani. Yeye peke yake amekuja kwa ajili ya hiyo kazi, na jioni ya leo yuko mahali hapa kwa ajili ya hiyo kazi. Unapomwambia niko tayari, yeye yupo, anaweza kuja sahi kwenye maisha yako popote pale ulipo, ukiwa kwenye chumba chako cha ndani, ukiwa kwenye hiyo ofisi, ukiwa kwenye hiyo sebule, ukiwa umeketi kwenye hilo daraja maseketaya niko baitaya, yeye anakwambia niko kwa ajili yako maisha. Popote pale ulipo, anakwambia niko tayari, anakwambia niko tayari, naweza kukusamehe, naweza kuirudisha thamani yako. Nikakutana na kijana mmoja siku moja, amelewa mpaka hajielewi. Nikamwambia kijana, wewe ni mzuri, wewe una heshima yako, lakini shida ulio nayo ni dhambi hiyo ya ulevi ndiyo inayokutesa. Akaniambia ni kweli dada, lakini sijui nafanyaje, sielewi nifanye nini. Ni kweli mimi ni Mkristo, ni Mkristo kweli, lakini nimemwasi huyu Yesu na sijui nifanye nini. Lakini sikia nikwambie, najua kwamba kwa wanadamu haiwezekani, masakataya leboko taitaya sataya, lakini kwake Yesu inawezekana. Anaweza kuiondoa hiyo kiu ya ulevi na ukajikuta tangu sasa wewe si mlevi tena, kiu ya pombe inaondoka. Rikobaitataisaya rekamaitaya, anaweza kukuondolea hiyo shida ya kuvuta sigara, anaweza kukuondolea hiyo shida ya ukahaba, anaweza kukuondolea hilo tatizo la uzinzi, dhambi yoyote inayokusumbua anaweza kukuondolea. Anakuambia ninaweza, anaweza kutenda. Yeye ni Mungu. Kama ni Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake, anashindwaje kukubadilisha? Amebadilisha wengi, na miongoni mwao ni sisi wenyewe, ni mimi mwenyewe, ni Nimewaona makahaba leo ni wahubiri, nimewaona majambazi leo ni wachungaji. Hashindwi kwako. Ansatamakata. Nikakutana mahali na dada mmoja. Yule dada alikuwa anajiuza, alikuwa ni kahaba. Hayo ndio yalikuwa maisha yake. Ametoroka nyumbani kwa Arusha, ameenda kuishi Dar, lakini maisha yake ni maisha ya ukahaba. Lakini siku moja alipokutana na huyu mwanaume Yesu, akaingia ndani yake, akabadilisha maisha yake. Leo ni mchungaji, si kahaba tena. Leo ni mchungaji, si kahaba tena. Anaweza kukubadilisha, anaweza kukurudishia thamani yako. Wewe ni wa thamani, ni wa thamani kwa Mungu. Usipoteze thamani yako kwa sababu ya dhambi. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu kuliko unavyofikiria. Anaweza kukuhusu. Kuna wakati analia machozi kwa sababu yako. Anapokutazama umepotea, anapokutazama unaamini vitu vingine, haumtaki Yesu. Yeye akiangalia anasema, mwanangu, nilikuja kwa ajili yako, lakini kwa nini mbona unitaki? Mbona una mababa wengine? Mbona unawaamini wengine, lakini mimi haunitaki? Analia machozi kwa sababu anajua ya kwamba mwisho wa huko uliko si salama. Anaujua mwisho wako ya kwamba si salama kama hautakimbilia kwa Yesu. Anajua mwisho wako hautakuwa salama, na usalama wako ni kumkimbilia. Satamaketesha riosi kamandesa. Usalama wako ni kuja kwa Yesu. Usalama wako ni kugeuka, ni kuacha dhambi na kumrudia yeye. Huo ndio usalama wako. Sogea huku mbele tunapomwabudu Mungu. Tenda Mungu dhambi vya kutosha na tumeteseka vya kutosha, tunaweza tukamgeukia yeye. Mahali popote pale ulipo, si wale walioko mahali hapa viwanjani tu, na wewe ambaye uko huko nyumbani kwako, unatembea njiani, popote pale ulipo, tunapokwenda kuomba sala hii mbele za Mungu, na wewe utakuwa ukifuatisha maneno haya huko huko uliko. Inawezekana ukaogopa kutoa sauti kwa sababu uko katikati ya watu, lakini kumbuka jambo moja. Yesu akasema, atakayenionea haya mbele za watu, akasema na mimi nitamuonea haya mbele za Baba yangu, na mimi nitamwambia sikujui, ondoka, kwa sababu ulinionea haya mbele za watu. Unaweza ukaomba sala hii pamoja nasi. Unaweza ukaomba kimya kimya ndani ya moyo wako, au unaweza kama mazingira yanakuruhusu, unaweza ukazungumza kwa kutoa sauti yako. Popote pale ulipo, sema maneno haya: Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, najua unanipenda, najua unanipenda, najua unanipenda, najua unanipenda, najua unanipenda, najua unanipenda. Jioni hii ya leo nimejua, nimetambua, nimefahamu kumbe unanipenda. Mimi nilijua wewe ni katili, wewe ni mbaya, lakini kumbe wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe ni mwema, unaniwazia mema. Ee Bwana Yesu, jioni ya leo ninasogea kwako. Jioni ya leo moyo wangu Naweza kukuficha.
Naweza kukuficha.
Hakuna dhambi naweza kukuficha.
Hakuna dhambi naweza kukuficha.
Ninaweza kuwaficha wanadamu, lakini sio wewe.
Ninaweza kuwaficha wanadamu, lakini sio wewe.
Ee Bwana Yesu, jioni ya leo ninasogea kwako, unisamehe dhambi zangu nilizokutenda, zingine kwa kupenda, zingine sikupenda, zingine sikupenda, ni hali ya maisha ilinifanya nikaingia kwenye uovu.
Ee Bwana Yesu, jioni hii ya leo ninasogea kwako, unisamehe dhambi zangu nilizokutenda, zingine kwa kupenda, zingine sikupenda, zingine sikupenda. Ni hali ya maisha ilinifanya nikaingia kwenye huo uovu.
Ee Bwana Yesu, jioni ya leo unisamehe, jioni ya leo unisamehe.
Ee Bwana Yesu, jioni ya leo unisamehe, jioni ya leo unisamehe.
Maisha yangu nayatoa kwako, moyo wangu nautoa kwako, maisha yangu nayatoa kwako, moyo wangu nautoa kwako.
Maisha yangu nayatoa kwako, moyo wangu nautoa kwako, maisha yangu nayatoa kwako, moyo wangu nautoa kwako.
Nimetenda dhambi vya kutosha, nimetenda dhambi vya kutosha.
Nimetenda dhambi vya kutosha, nimetenda dhambi vya kutosha.
Kuanzia sasa, ee Bwana Yesu, unisamehe, unisamehe na unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu cha watenda mabaya.
Kuanzia sasa, Ee Bwana Yesu, unisamehe, unisamehe na unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu cha watenda mabaya, uniandike upya, uniandike upya kwenye kitabu cha uzima cha watenda mema, kwenye kitabu cha watoto wako, kwenye kitabu cha wale ambao wamekuamini wewe, wameyatoa maisha yao kwako Bwana.
Uliandike upya, uliandike upya kwenye kitabu cha uzima cha watenda mema, kwenye kitabu cha watoto wako, kwenye kitabu cha wale ambao wamekuamini wewe, wameyatoa maisha yao kwako Bwana. Ee Bwana Yesu, jioni ya leo unaponisamehe dhambi, unaponisamehe dhambi, unaponisamehe dhambi, Ee Bwana Yesu, unaweza kuondoa na matokeo yaliyozaliwa kwa hiyo dhambi ndani yangu, ikiwa ni magonjwa yaondoke kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa.
Ee Bwana Yesu, jioni ya leo unaponisamehe dhambi, unaponisamehe dhambi, unaponisamehe dhambi, Ee Bwana Yesu, unaweza kuondoa na matokeo yaliyozaliwa na hiyo dhambi ndani yangu, ikiwa ni magonjwa yaondoke kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa.
Ikiwa ni magonjwa ya aina yoyote, haijalishi ni kansa, iondoke, ni kisukari, iondoke, ni utasa, uondoke, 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 ni HIV iondoke, ni kukataliwa uondoke, uondoke, ni ufukara uondoke, ni umasikini uondoke.
Ikiwa ni magonjwa ya aina yoyote, haijalishi ni kansa, iondoke, kisukari, iondoke, ni utasa, uondoke, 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 HIV iondoke, kukataliwa, uondoke, uondoke, ni ufukara, uondoke, ni umasikini, uondoke.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, unifanye upya, unifanye upya, unifanye upya, nifinyange upya, nifinyange upya, nifinyange upya, kila dhambi ambayo inanitesa kuanzia sasa, Ee Bwana Yesu, unifanye upya, unifanye upya, hiyo kiu, hiyo ya dhambi, hiyo kiu ya dhambi iondoke ndani yangu, ikiwa ni ulevi uondoke kuanzia sasa, ikiwa ni uzinzi uondoke kuanzia sasa, ikiwa ni ukahaba uondoke kuanzia sasa, ni uvutaji sigara, ni uvutaji sigara uondoke kuanzia sasa.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, unifanye upya, unifanye upya, unifanye upya, nifinyange upya, nifinyange upya, nifinyange upya kila dhambi ambayo inanitesa kuanzia sasa, Ee Bwana Yesu, unifanye upya, unifanye upya. Nina kiu hiyo ya dhambi, hiyo kiu ya dhambi iondoke ndani yangu, ikiwa ni ulevi, uondoke kuanzia sasa, ikiwa ni uzinzi, uondoke kuanzia sasa, ikiwa ni ukahaba, uondoke kuanzia sasa, ni kuvuta sigara, uvutaji sigara, uondoke kuanzia sasa.
Ee Bwana Yesu, maisha yangu nayatoa kwako kuanzia leo na siku zote.
Ee Bwana Yesu, maisha yangu nayatoa kwako kuanzia leo hata siku zote.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu.
Yesu amekuja kwenye maisha yako. Kuanzia sasa wewe si yule tena aliyekuwa akitaabika. Hata kama uko nyumbani kwako ulikuwa uwezi, unaweza ukasimama. Ulikuwa umelala kitandani, unaweza ukasimama na ukaanza kutembea. Ulikuwa umeparalyze, unaweza ukasimama na ukaanza kutembea. Chochote ambacho ulikuwa huwezi kukifanya, tangu sai anza kufanya, anza kufanya, anza kufanya. Kuna nguvu inapita, kuna nguvu inatembea, kuna uwezo unatembea mpaka nyumbani kwako. Kuna uponyaji unaingia sai. Rekosika makataya remakosilimando masikarikotaria riamokoitarimo mesikorimaitaya.
Yes.
Kuna nguvu inatembea.
Ndio.
Kuna mtu kiu ya pombe inaondoka, naona sigara inaondoka.
Ndio. Ndio.
Kuna mwingine ukijaribu kuvuta tena utatapika utakapovuta hiyo sigara, maana Bwana amekuondolea hiyo shida, na wewe utajua ya kwamba Mungu amekujilia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Asante Yesu. Asante ni Asante Mfalme. Asante Yesu.
Basi tukiwa katika utulivu huo, iwapo kuna mtu unasumbuliwa na nguvu za giza, unajua unapata mateso, shetani anakuonea, unaweza ukapita hapa mbele, mtumishi wa Mungu, tuweze kuomba pamoja na wewe.
Asante.
Na muamini Mungu ya kuwa anaenda kukufungua na hiyo shida. Kama upo unateswa na nguvu za giza, aidha ni kwa njia ya ndoto au kwa njia ya mateso yoyote yale, ukiangalia unasema hili si la kawaida, unaweza ukapita hapa mbele ili tuweze kuomba pamoja. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya jioni tena ya leo. Asante Bwana kwa kuwa tumeuona uweza wako mahali hapa. Tumeziona nguvu zako Bwana zikitembea. Tumeuona mkono wako Bwana ukiponya na kuokoa. Tumekuona mfalme wa amani ukishuka kwa uweza wako. Asante Bwana kwa ajili ya majira haya. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia neno lako. Nami Bwana ninakuamini ya kuwa hiyo mbegu ya wokovu imekwisha kuingia ndani ya kila mmoja wetu, naamna kwa uweza wa nguvu zako ikakue na kuchipua, ikazae matunda mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume kabisa na kila nguvu za giza na mateso na hila zote za yule mwovu shetani, kazi zote za ibilisi juu ya watu wa mtaa wa Kikuyu, juu ya watu wa mji wa Dodoma. Tunazivunja kwa jina la Yesu, tunaziharibu kwa jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo ikafunike mji wa Dodoma, ikatangaze wokovu juu ya mji wa Dodoma. Asante Bwana kwa kuwa umeturidhia. Asante Bwana kwa kuwa umetuchagua. Asante Bwana kwa kuwa umetukubali. Sifa na heshima Bwana wangu zina wewe peke yako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, na tunapoenda kutoa sadaka zetu, e Mungu, katika jina la Yesu, bariki mkono wa kila mmoja ambao unaenda kunyoshwa na kutoa sadaka yake. Mungu, ukamkumbuke katika uhitaji wake, ukamkumbuke katika maisha yake, ukampatie baraka zako Bwana, asipungukiwe katika jambo lolote, ukamfanikishe katika kila alifanyalo. Asante Bwana kwa kuwa kupitia sadaka hizi damu ya Yesu Kristo inaenda kunena mema juu yetu, inaenda kunena rehema juu yetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Amina. Mshangilie Mungu kwa makofi mengi.